Baba Mtakatifu, Mfalme uishie milele, ninalibariki jina lako na linaona kulitukuza kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa kibali cha kuketi kusikiliza neno lako ili tuweze kukulingana. Asante kwa ajili ya somo zuri ambalo umetupa la kujifunza kwa habari ya kumlingana Bwana. Na mtazama, ni siku nyingine ambayo tunaangalia viwango vya utii katika kumlingana Bwana. Tunatamani Bwana utusaidie kujua kwa habari ya utii ni namna gani tunaweza kukutii na kukulingana. Asante maana Roho yako Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuhudumia, yupo kwa ajili ya kutusaidia, yupo ili apate kutujenga tujue ni namna gani Bwana tunaweza kukutii. Msaidie mtumishi wako anayelisikiliza neno hili aweze kujengwa katika viwango vyake vya kukutii wewe, katika viwango vyake vya unyenyekevu, ili Bwana uendelee kumtumia na uendelee kujionyesha kwake ili ayatimize mapenzi yako. Ninakubariki hata mimi nayekwenda kulifundisha somo hili, kwa kuwa mimi si chochote wala siwezi lolote, lakini kwa msaada wako e Bwana, sasa na neno lako nalosema, kwa msaada wako tutatenda makuu. Nami nisaidie kulifikisha neno hili sawa na viwango toshelevu unavyovitaka wewe. Kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumaini kwamba ni mzima na unaendelea kukua kiroho kutokana na maneno ya Mungu ambayo nimeanza kuyafundisha. Tayari tumehitimisha viwango vya maombi yanayoweza kumlingana Bwana. Tukasema ni maombi ambayo yanatumia jina la Yesu, yanatumia damu ya Yesu yenye neno la Mungu pamoja na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema kwamba hili somo limegawanyika katika vipengele vitatu. Na cha kwanza tumemaliza viwango vya maombi yanayomlingana Bwana, na leo nitakuwa nikifundisha nguvu ya utii katika kumlingana Bwana. Ni kwa namna gani tunaweza kumtii Mungu na tukamlingana? Utii una nini ndani yake mpaka tuseme unamlingana Bwana? Lakini kipengele cha tatu niwekeza katika sifa na shukurani kwa Bwana. Kwa siku ya leo nitajihusisha na hiki kipengele cha pili cha nguvu ya utii katika kumlingana Bwana. Naam, kwa kuanza kabisa tuanze na kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 aya 22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sana kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ni wakati ambao Samueli alikuwa akimweleza Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, baada ya Mungu kumwambia aende awapige wa Amaleki na awanyang'anye, aharibu kila kitu. Lakini yeye alipofika akajitia ujuaji na kuona kama vile yeye anaweza kumsaidia hata Mungu. Tangu leo tunatakiwa tujue hakuna pahali ambapo sisi tunaweza kumsaidia Mungu. Maana Mungu yeye ni nguvu, ni uweza, ni kila kitu. Lakini Mungu anapotuagiza kufanya jambo, tunatakiwa tulifanye kama vile alivyotuagiza. Ila tatizo letu ni moja, tunaweka tabia zetu, tunaweka utashi wetu kwenye malengo ya Mungu ambayo anakuwa amelenga. Hiyo inaonyesha kudharau. Kwa hiyo wakati Sauli ameambiwa kwa bali ya kuwapiga wa Amaleki na kuua kila kitu pasipo kusaza chochote, yeye alipofika kule akakuta kuna kondoo amenona, kuna ng'ombe wazuri, akasema hivi, tunajisazia kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka. Ndipo Bwana anamtokea Samueli na kumwambia, nenda kamwambie Sauli, hivi anafikiri mimi ninapenda sana sadaka sawasawa na vile mtu ambavyo angeweza kunitii. Kumbe kutoa sana fedha zetu, kutoa sana mali zetu si kigezo cha kuonyesha kwamba tunaitii sauti ya Mungu.
Maana Mungu anapenda sana utii kuliko hata utoaji ambao tungetoa wa namna yoyote ile. Hata kama tungewasaidia maskini, hata kama tungewajali wajane na yatima, hata kama tungefanya nini. Lakini cha kwanza ambacho Mungu anapenda ni sisi kuwa watiifu wa kuitii sauti yake, kusikiliza Mungu anasema nini na anataka nini kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa anamwambia usidhanie ya kwamba Bwana wako Mungu aliyekuumba anataka hizo sadaka zilizonona sawasawa na kuitii sauti ya yeye amesema ufanye nini. Unapomwasi Mungu, maana yake ni kwamba umedharau maagizo yake, umetenda dhambi, umetenda uovu. Na neno la Mungu kwenye Yohana wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 3 mstari ule wa 4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo tunaposhindwa kumtii Mungu ni kwamba tumemuasi. Hii ni dhambi moja mbaya. Maana kwa nini tunakosea vitu vingi? Tunakosea kwa sababu sisi sio watiifu ndani mwetu. Maana ukienda kuzini ulishaambiwa usizini, ukienda kuiba ulishaambiwa usiibe. Ndivyo amri ya Mungu inavyosema. Kwa unapojikuta unayatenda mabaya, maana yake unamuasi Mungu na umedharau, umekuwa na jeuri, umekuwa na kiburi, umeangalia matakwa yako mwenyewe. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alipoumba vitu vyote aliona kila alichokiumba ni chema. Lakini tunaweza tukaona kukosa utii kunavyoweza kutuondoa kwenye viwango vya kimbingu vya kumlingana Bwana. Adamu ameumbwa kwenye bustani. Alipopachikwa kwenye bustani akapewa kila kitu, lakini akapewa sharti: kula miti yote, nimekupa yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiguse. Lakini kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kutokutii maagizo, Adamu akaenda kula ule mti. Baada ya kula, tunaona ndilo anguko lake, amefukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Lakini kwa sababu gani? Mungu alimuumba katika viwango ambavyo analingana na yeye kabisa. Ndio maana kila wakati wa kupunga, wajua kupunga, Mungu alikuwa akimtembelea Adamu na kuzungumza naye, anamsabai, anamwangalia mwanaye, kwa sababu viwango vyao vilikuwa vinaendana. Maana Mungu hakai mahali pachafu, anakaa mahali paliposafishwa, palipo safi. Kwa hiyo baada ya Adamu kutokutii sauti ya Mungu akaanguka. Ndipo Mungu anamtokea kumuuliza, uko wapi? Niko huku nimejificha. Na mara baada ya hapo kile kibali na vile viwango vya Mungu kumtembelea kila jioni vikaishia hapo. Ukiangalia ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza unaona wanafukuzwa kwenye bustani ya Eden, bustani iliyokuwa imepamba kwa kila kitu, ili waende wakatabike, wapate shida, wapate dhiki. Na ile bustani hata leo haijulikani ilipo. Ni kwa sababu ile bustani ilijaa utukufu wa Mungu. Walikuwa kwenye viwango vya kimbingu, walikuwa wanatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu hakuona taabu kwenda kuwatembelea kwa sababu walikuwa watakatifu. Kwa hiyo viwango vya utii vinapokaa ndani mwa mtu, huyo mtu anamlingana Bwana, huyo mtu anamfanana Bwana. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa Mungu kumtembelea mtu huyo, kukaa na mtu huyo, kuzungumza na mtu huyo, kula pamoja na mtu huyo, kushiriki pamoja na mtu huyo katika mambo yote yaliyo mema. Lakini tunapokosa utii, Mungu anakosa ushirika na sisi, maana tayari tumemwasi, tumetenda dhambi, tumemwambia yeye ni mdogo, sio mkubwa, sisi ndio wakubwa. Tumeyatenda matakwa yetu badala ya kuyatenda matakwa ya Mungu. Tunaweza kujiuliza swali, ni kwa nini utii unamfanya mtu amlingane Bwana? Ni kwa nini utii tunasema unamfanya mtu awe na viwango vya kimungu, awe na viwango vya kimbingu, awe na viwango vya Baba yetu? Ziko sababu ambazo tutaziangalia sasa. Ni kwa nini tunataka sana tuwe watiifu mbele za Mungu ili tuweze kumlingana katika maisha yetu. Maisha yetu yawe na quality ya kwake. Maisha yetu yawe na vinasaba vya kwake. Maisha yetu yawe na tabia ya kwake. Maisha yetu yawe na asili ya kwake. Ziko sababu tutakazoziangalia. Sababu ya kwanza, Utii ni kanuni ya kwanza kabisa ya ibada halisi. Utii ni kanuni ya kwanza kabisa ya ibada halisi. Sawa sana kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kumbe pasipo sisi kuitoa miili yetu ikawa dhabihu takatifu iliyo hai, hatufanyi ibada. Unapoona unaenda ibadani lakini una mawazo mengine, unapoona unautoa mwili wako kutenda dhambi, kutenda maovu, kutenda mabaya, kusengenya, kufanya hiki na kile ambavyo ni uasi, ujue wewe Mungu hauwezi ukalingana naye kwenye viwango. Ili uweze kulingana naye, tunaona kumbe utii ndio kanuni ya kwanza kabisa ya ibada halisi. Unapokubali kutoa mwili wako ukafanyika kwa dhabihu, ukaufisha kwa ajili ya Bwana, ukauweka ndani mwa Bwana totally, ukakubali kuzamishwa ndani mwa Bwana, viwango vyako vitakuwa vinaendana na yeye, utakuwa unamlingana. Kumbe hatuwezi kumlingana Mungu pasipokuwa na utii wa kukubali kutoa miili yetu. Tunapoitoa totally, tunakuwa na tabia za kimungu, tunakuwa na ulinganifu wa kimungu, tunakuwa na ufanano wa kimungu, tunakuwa na asili ya kimungu ile ambayo Mungu aliumba kwanza ndani mwa Adamu. Kabla ya Adamu kuanguka alikuwa mtakatifu, ndio maana Mungu alikuwa akimtembelea. Kwa hiyo mtu anapokubali akautoa mwili wake ukawa dhabihu takatifu, ikawa ibada halisi, kwa vyovyote vile viwango vyake vya ibada havitakuwa vya kawaida, vitakuwa vya kimbingu, vitakuwa vya kimungu. Sababu ya pili, utii ndiyo malipo yetu kwa Mungu. Tunaweza kumlipa nini Bwana kwa fadhili zake zote anazotutendea, kwa huruma nyingi, kwa rehema nyingi? Ni kwa kumtii. Ndipo tunamwonyesha Baba, kwa yale ambayo unafanya kwenye maisha yangu, na mimi ninataka sauti yako, kile utakachoniagiza nikitende, kile utakachosema nikitekeleze. Na kwa sababu tukikubali kumtii Mungu kama ishara ya malipo kwake, kwa vyovyote vile hatoacha kutubariki, atatubariki, atatuinua kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Kitabu kile cha Mwanzo 22:18 anasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Ili uweze kubarikiwa. Kumbe kubarikiwa ni kumlingana Bwana, maana Bwana amejitajirisha kwa kila kitu. Mbingu na nchi vyote ni mali yake, fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Ili ampe mtu ni kwa kumtii. Ili Mungu akupe utajiri, ili Mungu akupe hekima, ili Mungu akupe heshima, ili Mungu akuinue juu, akutukuze, ni pale ambapo umeitii sauti yake. Pasipo kuitii sauti yake usitegemee kufanikiwa. Anasema kwa kutii, tunapomtii uzao wetu utajibarikia. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema hivi, ninawapatiliza wana maovu kizazi cha tatu hata cha nne. Kumbe unapomtii Mungu kizazi chako kitapata baraka. Kama kwa ubaya mtu anapotenda dhambi, anapotenda uovu, kizazi cha tatu hata cha nne kinaendelea kupatilizwa ule ubaya. Vivyo hivyo na mtu anayetenda mapenzi ya Mungu, anayeitii sauti ya Mungu, kwa vyovyote vile naye hatabarikiwa, uzao wake utabarikiwa. Hata kizazi cha tatu na cha nne wataona heri, kwa sababu babu yao alitembea katika utii wa kumtii Bwana. Tunapokosa kumtii Mungu ni dhahiri kwamba tunamlipa mabaya badala ya kumlipa mema. Yeye anatupa mema yote. Sisi tunawezaje kuyalipa mema ya Mungu? Ni katika kumtii. Mwambie Baba, ninataka nikusikie wewe, chochote unachotaka nikifanye nitakifanya, chochote unachoniagiza nitakifanya. Sio Mungu anakuagiza kufanya jambo anasema la fulani hilo sio la kwangu. La asha. Tunatakiwa kumtii Mungu, tunatakiwa kumsikiliza. Sababu nyingine kwa nini tunasema utii ndiyo sehemu ambayo tunaweza tukamlingana Bwana? Utii ndiyo sehemu pekee tunayoweza kumwonyesha Mungu kwamba tunampenda. Ili tumwonyeshe Mungu tunampenda ni kwa kutii sheria yake, ni kwa kutii maagizo yake. Kitabu cha Yohana sura ya 14 aya ile ya 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaweza tukamwonyesha Mungu kwamba tunampenda. Pasipo kumtii Mungu hatuwezi tukamwambia Mungu tunafanya nini, tunampenda hata siku moja, tutakuwa ni waongo. Ili tumwonyeshe Mungu tunampenda ni kwa kutii neno lake. Lakini unaona mtu anasimama sasa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara nyingi tunaona wageni wanashuhudia makanisani, Bwana asifiwe sana, nimeokoka, nampenda Yesu sana, lakini kwenye ibada huonekani. Tukisema tunaenda kushuhudia hutaki kwenda, tunaenda kuangalia wajane hutaki kwenda, tunaenda kwenye mkesha hutaki kukesha, tunaagizana kufunga hutaki kufunga, halafu unasema nampenda Yesu sana. Hutaki kuwahubiria watu wengine habari njema, halafu unasema ninampenda Yesu sana. Kama neno la Yesu Kristo hujalishika, usidanganye kwamba unampenda. Ili tuseme tunampenda Mungu ni katika kutii yale ambayo yeye anatuagiza, yale ambayo anazungumza, yale ambayo anasema. Barua ya kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 2 na 3 anasema, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Huwezi ukadanganya ukamwambia Mungu unampenda, ukamwambia Yesu Kristo unampenda, Yesu asante kwa kazi uliyoifanya msalabani, ninasikia moyo wa kukupenda, lakini wakati huo unamgeuka unatenda mabaya, unamgeuka unakosea. Ili tuweze kuishi maisha ya kumlingana Bwana ni katika kutii neno lake, kwa sababu ndiyo sehemu pekee ambayo tunavuta upendo wa Mungu kwetu na sisi tunarudisha upendo wetu kwake. Anasema ninawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Tuna bidii gani kumtafuta Mungu? Tuna jitihada gani kumtafuta Mungu? Anasema mtu akilishika neno langu, Baba atampenda mtu huyo. Ili Mungu ajivune kwa ajili yetu, ili Mungu atupende, aone utakatifu ndani mwetu, ni katika kumtii, ni katika kufuata kile ambacho yeye anataka tukifuate. Kwa hiyo pasipo kumtii Mungu bado hatujampenda, maana huwezi kumpenda usiyemtii. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba inawaagiza wanawake kwamba enyi wake watiini waume zenu. Inamaanisha tayari walishawapenda, ndio maana wako tayari kuwatii. Ukiona mwanamke asiyemtii mume wake ni dhahiri moja kwa moja hampendi. Hawezaje kusema anampenda wakati hatii maagizo? Tunawezaje kusema kwamba tunajivuna tumeokoka tunampenda Yesu wakati anayotuagiza tutende hatutendi? Ni dhahiri viwango vya utakatifu havitakaa ndani mwetu. Ili viwango vya utakatifu vikae ndani mwetu ni pale ambapo tunaitii sauti ya Mungu, tunayatii maneno ya Mungu, tunakubali kutembea sawasawa na vile Bwana anavyotaka. Lakini pia katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana mlango ule wa 2 aya ya 3 mpaka ya 6, neno la Mungu linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hiyo tusidanganye pasipo kulishika neno la Mungu kwa ukamilifu, kwa unyenyekevu, kwa utiifu. Tusije tukadanganya hata siku moja kwamba sisi tunampenda Mungu. Maana ili tuseme tunampenda Mungu ni katika kushika maagano ya Mungu, ni katika kushika amri za Mungu, ni katika kutembea kwenye kusudi. Mungu anazungumza nini kwenye maisha yetu na tunatekeleza namna gani? Ni mara nyingi tunasema mimi nampenda Yesu, lakini unampenda Yesu, ni kweli maneno ya Yesu yanakaa ndani mwako? Ni kweli yale ambayo Kristo anakuagiza kufanya unafanya? Yale ambayo Bwana anakuagiza kutekeleza unatekeleza? Ama unatenda matakwa yako, ama unafanya mambo yako? Kwa neno lilishatuambia yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo. Wewe ni muongo ambayo unatuambia vitu ambavyo utekelezi.
Tunaishia kuambia watu, sikilizeni naye ninayewaambia, msiangalie matendo yangu. Wewe ni mwongo. Unasimamaje? Una ujasiri gani wa kusimama kutuambia unampenda Mungu, halafu mwisho na mwisho unatuambia kwamba tusikilize maneno yako, tusiangalie matendo yako? Wewe ni mwalimu wa namna gani ambao unatufundisha uongo hii leo? Maneno ya Yesu yakae ndani mwetu, tuyatende. Huku ndiko kumpenda Mungu. Maneno yetu ya kumwambia kwa vinywa, Bwana tunakupenda, tunakupenda, wakati mioyo yetu iko mbali na yeye, alishasema hayataki. Anasema waniabudu kwa midomo yao bure, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Tuweke makusudi ya Mungu ndani mwetu, tuyaweke mapenzi ya Mungu ndani mwetu. Sababu ya mwisho ni kwa nini utii unatufanya sisi kumlingana Bwana. Sababu ya mwisho ni kwamba utii hutuliza ghadhabu ya Mungu. Kama nilivyosema toka awali kwamba Mungu huwa hapendi kukaa katika maisha ya mtu ambaye ana dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa watii, tukanyenyekea, tukashuka chini, ghadhabu ya Mungu huwa inaisha. Kwa sababu kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 43 aya 25 anasema, mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala dhambi zako sitazikumbuka tena. Kumbe Mungu analo kusudi dhahiri la kufuta dhambi zetu, analo lengo dhahiri la kufuta dhambi zetu. Lakini sasa ili aweze kuzifuta ni pale ambapo sisi tumekuwa watiifu, tumeshuka na kunyenyekea mbele zake. Katika kitabu kile cha Amosi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, maneno ya Amos aliyekuwa mmoja wa wachungaji wa Tekoa, maono aliyoyaona katika habari za Israeli siku za Uzia mfalme wa Yuda na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli, miaka miwili kabla ya tetemeko la nchi. Huyu ni Amos. Kabla ya kutokea kwa tetemeko la nchi alikuwa tayari ameonyeshwa maono na ametoa maonyo kwa ajili ya Israeli, kwa ajili ya Yuda, kwa ajili ya Edom, kwa ajili ya Foinike, Tiro, Amoni, Moabu. Wote alikuwa tayari amekwisha kuwaonya kwa habari ya kuacha dhambi, kwa habari ya kuacha mabaya. Lakini mwisho na mwisho wakawa wameendelea na yale makosa, wakawa wameendelea kufanya vile wanavyojisikia, vile wanavyotaka. Tetemeko la ardhi baada ya miaka miwili likawa limetokea. Kwa hiyo Israeli wakaanza kupitia wakati mgumu, mazao yakaharibiwa, magonjwa yasiyotibika yakaanza kujitokeza kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Wamekuwa na kiburi, si wepesi wa kutubu, wamekuwa ni wajeuri. Maana mara nyingi kabla Mungu hajamwadhibu mtu huwa analeta maonyo. Yameletwa maonyo kwa kinywa cha nabii Amos kuwaeleza kwa habari ya haki ya Mungu. Mungu anataka wafanye nini na wasifanye nini, lakini wanapoambiwa wanakuwa na dharau, wanakuwa na moyo mgumu, hawataki kabisa kuyapokea yale maneno. Mwisho na mwisho imekuwa adhabu kali kwao, yamekuwa mapigo makali kwao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, wanaanza kupokea adhabu. Kwa hiyo tunapokuwa watii na wanyenyekevu, ni dhahiri kwamba Mungu huwa ghadhabu yake inaisha, ile hasira aliyonayo dhidi ya mtu huwa inaisha. Kwa unajikuta umesamehewa dhambi. Mungu anapenda moyo unaonyenyekea na kupondeka. Unaposikia sauti ya Mungu unatetemeka na kutikisika. Bwana ni rehemu, Bwana nisamehe. Tukiangalia kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 25, ni wakati ambao Daudi alifanya makosa kwa kulala na mke wa Uria na kumweka Uria katika vita akauawa. Lakini ile sura ya 12 Nathani alivyokuja kumwambia Daudi kwa habari ya dhambi ile, akagaragara chini. Hakuangalia cheo chake cha ufalme, hakuangalia ni mtu gani yeye, ni mkuu kiasi gani katika Israeli. Akalalua mavazi yake, akalala katika nchi siku tatu, akiomba toba, Bwana mrehemu, akilia machozi akigaragara. Ni wapi pameandikwa kwamba Mungu aliendelea kumwadhibu Daudi? Mungu akaifuta ile ghadhabu ambayo alikuwa amemkusudia. Mungu akafuta ile mapigo ambayo alikuwa amekusudia kumpa. Ile adhabu ambayo angeipata Bwana akaigaili. Lakini ni mara nyingi sisi tunaonywa, lakini tunakuwa wagumu wa kubadilika. Kwa hiyo utii, tunapokuwa watii, ghadhabu ya Mungu inatulizwa. Mungu anasamehe.
Maana yeye anatupenda, anasema kama vile dhambi, kama vile mashariki na magharibi vilivyo mbali, na dhambi zenu nazitupa mbali, wala sitazikumbuka tena. Kitabu cha Isaya kinatuambia Mungu ameweka mwito, anaita wito, ameweka wito, anaita. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza aya ile ya 18 anasema, aya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Ameweka wito, anatuita. Mstari wa 19 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana Mungu amejitajirisha kwa kila kitu, milki zote ni za kwake, anatamani awape wale ambao wanamtii, lakini tunakosa kupewa, tunakosa kupata kwa sababu tumekosa utii ndani mwetu. Mungu anaangalia kwa nini atupe wakati sisi ni wajeuri, sisi ni wenye viburi, atupe ili weje? Si watu ambao tunashuka na kunyenyekea na kupondeka, kujitambua kwamba ni wadogo. Tumetembea kwa majivuno, tunajiona kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine. Mungu haoni sababu ya kutupa chochote, haoni sababu ya kufanya chochote kwa ajili yetu, lakini ameweka wito, anatuita, njoni tusemezane. Tusemezane nini? Dhambi zetu zile ambazo ni nyingi zipate kufutiliwa mbali, tupate kutengwa mbali na uovu. Na sasa tuangalie tabia za mtu ambaye ni mnyenyekevu ama ni mtiifu. Ana tabia gani? Mtu ambaye ni mnyenyekevu, tabia ya kwanza ni mwepesi wa kuomba msamaha. Ni mwepesi wa kuomba msamaha, kama tulivyomwona Daudi, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12. Alikuwa mwepesi, ana moyo mlaini, moyo ambao umepondeka. Kwa hiyo mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtiifu, ni mwepesi wa kumtaka Mungu radhi, ni mwepesi wa kukiendea kiti cha rehema kuomba toba. Unapoona kwamba moyo wako ni mgumu wa kuomba msamaha, ni mgumu wa kutengeneza na Bwana, unatembea na dhambi, kuna hukumu moyoni, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, bado unatembea na dhambi moyoni, haujataka kuitubia, wewe ni mgumu, si mtiifu. Maana sauti ya Mungu ipo kila wakati na kuita upate kutubu. Anasemaje? Anawaita ili wapate kutubu. Wito ambao Mungu ametuwekea ni kuja ili tutubu, tutengeneze, tuwe pamoja na yeye, tubadilishwe tabia zetu, tubadilishwe miili yetu, tubadilishwe fahamu zetu, tubadilishwe hata mitazamo tulionayo, tubadilishwe zile njia ambazo tulikuwa tunazipitia zisizofaa. Lakini tunaweza, wewe mwenyewe unaweza ukajioji, ninaweza nikajioji, ni kitu gani ambacho nimeenda nacho katika makosa miaka mingi lakini sijakitubia? Ni makosa mangapi nimeanza nayo asubuhi, adhuhuri, jioni, usiku, usiku wa manane, bado niko nayo tu. Ugumu wa moyo ule wa kushuka kumwambia Baba nisamehe, nimekosea, ninaomba rehema. Tunakuwa wagumu. Alafu tunapoingia maibadani tunamtaka Bwana akutane na sisi katika viwango vya juu. Bwana kutana na mimi, uzungumze na mimi kwenye viwango vya viwango gani? Maana Mungu anapenda watu ambao wanapomlingana na yeye analingana nao. Ukimwangalia Yabesi alipomlingana tu Mungu, mabadiliko makubwa yalitokea. Yabesi ambaye alizaliwa akiwa na jina la huzuni, ambaye alitakiwa awe maskini, awe fukara wa mwisho, lakini Mungu anamtajirisha. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 4 aya ya 10 anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja nami, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Bwana akamjalia hayo aliyo yaomba. Unyenyekevu, utii, ameshuka chini, amenyenyekea. Anamwambia, lau Bwana ungebadilisha hata maisha yangu, nisiwe tena mtu wa huzuni. Mwambie Bwana, badilisha maisha yangu, nisiwe mtu tena wa dhambi, nisiwe mtu mwenye miguu miepesi kukimbilia uovu, niokoe, nikomboe, nitoe kwenye dhambi, nitoe kwenye uovu. Kama tulivyoiona ile Zaburi ya 119 mstari wa 101 ambapo Daudi anasema, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lake.
Mwambie Bwana, natamani miguu yangu iepuke uovu, natamani macho yangu yaepuke uovu, natamani kinywa changu kiepuke uovu, nitengeneze na wewe, nikae vizuri na wewe. Na hapo ndipo penye shida, ndipo penye changamoto hapo kwenye kutenda mabaya, halafu tunagoma kuyatubia. Tunasahau kwamba Mungu mwenyewe alishasema yeye ndiye anayeyafuta makosa yetu kwa ajili yake mwenyewe. Kumbe Mungu yuko lau kutusamehe, yuko tayari kutusamehe. Maana kutusamehe yeye anaona ni kama haki kwetu sisi, ni kama chakula kwetu sisi tulioanguka wakati wa Adamu. Tabia ya pili ya mtu ambaye ni mnyenyekevu au mtiifu, ana utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu. Ana utayari wa kutenda mapenzi ya Mungu. Tuangalie kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza aya ya 22 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana anatuhitaji tuwe watendaji wa lile neno, tuliweke kwenye utendaji, si kulisikia tu, si kuhubiriwa tu. Kila wakati tunahubiriwa, kila wakati tunaelekezwa, kila wakati tunaambiwa, lakini bado tunakuwa na mioyo migumu. Leo tunaiona tabia ya mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtiifu, yuko tayari kuyatenda mapenzi ya Mungu. Haangalii shauri lake. Ni mara ngapi tunaangalia mashauri yetu sisi wenyewe? Unaagizwa kutenda kitu fulani na Mungu, lakini hauko tayari kufanya. Sema, mimi kwani ndo wakuombaga kila wakati? Mimi ndo nafungaga kila wakati, mimi ndo wakuhubiri. Mchungaji naye bwana kila wakati ananena mimi ndo wakwenda kuhubiri, nenda kahubiri, nenda kafanya. Mimi tu ndo wakwenda kwa mchungaji kufanya hivi. Mimi tu ndo wakwenda kanisani kuabudu kila wakati. Nitakuwa nakosa siku nyingine ili niwakomoe. Unafikiri kukosa ibadani kwamba unawakomoa watu ibadani? Bwana atajitwalia wengine. Anaweza kuinua mawe yakafanya kazi. Kwa hiyo ukiona ndani mwako wewe hauna utayari wa kuyatenda mapenzi ya Mungu anayokuagiza kuyatenda, ukiwa unatathmini, unaangalia mashauri yako wewe mwenyewe, unatafuta fedha zako wewe mwenyewe, ujue bado haujafikia viwango vya kumlingana Mungu. Maana wanaomlingana Mungu ni wale ambao wanapoisikia sauti ya Mungu wanatenda kile Mungu anachotaka. Cha ajabu ni pale unasikia neno la Mungu linakuja, linapokufikia anasema, mchungaji naye bwana anahubiri, ni kwa sababu anajua nilivyo. Yule mhubiri naye mgeni aliyekuja huyu anasema kwa sababu itakuwa alishasikia tetesi zangu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu anaposikia neno la Mungu anataka kulitendea kazi. Neno la Mungu siku ya leo limekuja, linanitaka nifanye nini? Bwana nirehemu, nitengeneze kwa upya, ninataka nitembee na wewe kwenye viwango vingine. Maisha tunayoyatamani tuwe nayo mara nyingi hatutayapata. Kwa nini hatutayapata? Tumekosa utiifu wa kuitii sauti ya Mungu. Hata kumbe anapotusemesha fanya biashara fulani tunashindwa kufanya. Kafanye huduma fulani tunashindwa kufanya. Kasome elimu fulani tunashindwa kusoma, kwa sababu hatuna utii ndani yetu wa kumtii Mungu, wa kumsikia Mungu anasema nini na maisha yetu. Tabia ya kiburi ni mbaya kwa mtu. Tabia ya kujifanya tunajua ni mbaya. Maana kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 aya ya 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18 Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Ndivyo Bwana anavyotushauri. Tumefika hatua tunajiona kwamba sisi ndo tunajua, ndo wajuaji, ndo kila kitu.
Tumefika hatua tunajihesabia sisi hatuna kosa, hatuna dhambi, hatuna mapungufu, sisi ndo kila kitu. Tunaona hatuna haja na Bwana. Yaani unafika hatua unaona hauna haja na Mungu. Yaani hauoni umuhimu wa kutengeneza maisha yako na Mungu. Hauoni haja ya kutengeneza kwa upya ukakaa karibu na Bwana, akakaa ndani mwako, ukakaa ndani mwake. Hapo ndipo Paulo anapokuambia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 8 aya ya 2 akisema, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 aya ya 2, mtu akijidhania kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Haina haja ya kuambizana, tukae tunaimbiana, tunakili kwa nampenda sana Mungu wakati hatuonekani kuyatenda yale Mungu anayotuagiza kutenda. Neno la Mungu linafika, tunaanza kujaji, huyo bwana kwanza hafai kunifundisha, huyo kiwango chake cha kiroho bado kiko chini, huyo mimi nawezaje kumsikiliza na taaluma yangu, ninawezaje kusikiliza mafundisho ya mtu? Hamna hapa hamna, anawezaje kutumiwa mtu huyu? Unakuwa kama Miriam, kama Haruni walivyokuwa wanajibishana, walivyokuwa wanazungumza katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 8, anasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mungu anakasirika kwa sababu ya hawa watu wawili kumnenea mabaya Musa. Maana Musa ni mpole, amekuwa mnyenyekevu kupita kawaida. Kila kitu ambacho Mungu anamwagiza kufanya Musa si mbishi, anafanya. Mpaka Mungu moyo wake unajivuna, maana viwango vya Musa, Musa amemlingana na Bwana. Amelingana na Bwana kabisa katika maombi yake, katika maisha yake. Hakuna mwaminifu kama yeye, hakuna mpole kama yeye. Yaani watu dunia nzima waliokuwepo, hakuna aliyekuwa mpole ambaye Mungu amejivuna kwa ajili yake kama Musa. Hakuna mtu aliyemcha Mungu kama Ayubu. Mungu alijivuna nchi nzima ya Usi, amemuona Ayubu tu ndiye mnyenyekevu wa moyo ambaye anaona Mungu ni kila kitu. Ana moyo umepondeka kwa ajili ya Bwana, ana moyo wa ibada kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukaangalia kitabu kile cha Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakapo nena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye Atamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema zako ulivyo, kama ulivyosamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Yaani, unapomlingana Bwana katika utii na unyenyekevu, zinafika nyakati, kwa sababu viwango vyenu vinalingana lingana, unaweza ukatoa hata ushauri kwa Bwana. Wakati Mungu ameamua awaangamize wana wa Israeli na kumfanya Musa kuwa taifa kubwa kupita wao, ilikuwa inawezekana kabisa wao kufa, lakini kwa unyenyekevu na upole wa Musa anamwambia Bwana, naomba tafadhali nisikie mara hii, wewe ambaye umetutoa Misri. Watakaposikia maadui zetu kule, hakika watasema Mungu hakuweza kutufikisha kwenye nchi aliyotuapia. Ni upole ambao sio wa kawaida. Kuna mambo ambayo Mungu anakusudia kutenda kwa watu, lakini kupitia vinywa vya watu wanyenyekevu ambao wanamlingana Mungu kwenye unyenyekevu, anaweza kugaili ghadhabu zake, anaweza kugaili yale aliyokusudia kufanya. Unaweza ukaangalia wakati mtumishi wa Mungu Ibrahim katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 18 kuanzia aya ile ya 20 na kuendelea, Mungu anamwambia Ibrahim, nimeshasikia uovu wao watu wa Sodoma na Gomora, nimeshuka niwaangamize. Kwa unyenyekevu mkubwa wa Ibrahimu anatoa mashauri mbele za Mungu, tafadhali Bwana, hivi kweli ukikuta wema 50 utawaangamiza pamoja na waovu? Anasema hapana. Wakati huo Mungu ana wazo moja la kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini shauri linatoka kwa Ibrahim katika unyenyekevu ambao unamlingana Bwana, kutoa ushauri kwa Bwana. Je, ukikuta kuna watakatifu 50 utaangamiza wabaya na wema? Anasema hapana, tafadhali Baba, nimefululiza kusema na wewe. Je, ukikuta watano? Hapana, sitaangamiza. Na kwa bahati mbaya watano hawakuwepo, alikuwepo Lutu peke yake, na Mungu akamwokoa Lutu. Ni kwa sababu ya mashauri aliyoyatoa mtumishi wa Mungu ambaye yuko tayari kutekeleza. Ni mara ngapi sauti ya Mungu tunaisikia lakini hatutekelezi, hatutendi? Unaposikia sauti ya Bwana anasema nitawapatiliza watu mabaya, unasema tena Bwana umechelewa, ungekwisha kuwapiga tu. Yaani bora ungewapiga tu mapema, badala ya kushuka ukanyenyekea ukamsihi Bwana, tafadhali rehemu watu wako, rehemu taifa lako. Ni mangapi yanalikuta taifa lako? Ni mangapi yanaukuta ulimwengu? Lakini ukiangalia Mambo ya Nyakati sura ile Nyakati wa pili sura ile ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ili nchi ipone ni pale sisi wenyewe tumejitoa kumtumikia Mungu. Watu hawajasikia Injili. Nani apeleke Injili kama si mimi na wewe? Nani afikishe taarifa za Mungu kwa mataifa kama si mimi na wewe? Kwa hiyo mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtiifu ndani mwake, yuko tayari kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na sababu ya mwisho kabisa ni kwamba mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye ni mtiifu, hayuko tayari kuona mahusiano yake na Mungu yanaharibika. Anataka uhusiano wake na Mungu udumishwe milele. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 aya 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye. Kwa hiyo mtu ambaye ni mnyenyekevu, siku anapoona kama vile chakula chake hajala pamoja na Mungu, akaona kama kuna kiwango kimepungua ndani mwake, yuko tayari kutengeneza hapo hapo, akae vizuri na Mungu wake. Unapoona mahusiano yako na Mungu yanaharibika, alafu bado unachekelea, bado uko kawaida, wewe si mnyenyekevu. Ni mara ngapi hausikii kiu ya kuomba ndani mwako, usikii kiu ya kufunga, usikii kiu ya kusoma neno la Mungu, usikii kiu ya kuambia watu habari njema, ila unasikia kiu ya kutenda mabaya. Je, mahusiano yako na Mungu yapo? Ni kwa sababu huna utii ndani mwako. Ungekuwa na moyo ulionyenyekea na kupondeka wa utii, usingetaka mahusiano yako na Mungu yavunjike.
Ungeendelea kupalilia ili yakae vizuri. Ungeendelea kumsihi Bwana ili aendelee kukutengeneza kila siku, uone mahusiano yako na Mungu ni mapya. Mungu ni mwenye wivu pia. Hapendi kuona sisi tunamchanganya na vitu vingine. Anapenda tuendelee kuboresha mahusiano yetu, yeye awe kipaumbele, awe nafasi ya kwanza, awe wa kwanza kwenye maisha yetu. Yohana sura ya 14 aya ile ya 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu ambaye ana moyo ulionyenyekea na kupondeka, kila wakati anataka awe na Bwana, anataka mahusiano yake na Mungu yakae vizuri. Siku ya leo tumwambie Mungu atusaidie kupitia somo hili, tuwe wanyenyekevu, tutengeneze maisha yetu kwa upya, tukae vizuri pamoja na Bwana. Nimefikia tamati ya kipengele hiki cha pili. Bado tutahitaji kumlingana Bwana katika sifa na shukrani, na hili somo tutalileta pia tujifunze ni kwa viwango gani tunaweza kumwabudu Mungu, tunaweza kumsifu Mungu, tunaweza kumtolea sadaka na dhabihu zetu za kushukuru, tukamlingana kwenye viwango vingine vya tofauti na vile ambavyo tulikuwa navyo awali. Baba, ninakubariki kwa ajili ya somo zuri ambalo umetufundisha. Tunatamani kukutii wewe na kukujua. Endelea kutusaidia, endelea kutujenga, endelea kutuimarisha, endelea kutupa hekima na maarifa. E Bwana, tupe moyo wa kukutii, tupe moyo wa kukucha, tupe moyo unaonyenyekea na kupondeka tunapoisikia sauti yako Bwana. Ninakubariki, ninakuinua na kukutukuza, maana neno hili halitapita bure kwa mtumishi wako huyu, halitapita bure kwangu mimi, litakaa litajenga mahusiano mapya kwangu mimi pamoja na wewe. Utanipa sasa moyo wa kukutii, nitakuwa na moyo ulionyenyekea na kupondeka. Mtu huyu atakuwa na moyo ulionyenyekea na kupondeka wa kukutii na kukucha, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama una tatizo lolote, labda unaumwa, kuna shida ya kiuchumi, kuna shida kwenye ndoa, kuna shida kwenye masomo, kuna shida kwenye maisha yako ya kiroho, unahitaji msaada wa Mungu, twende pamoja tuombe. Baba muumba wa mbingu na nchi, ninakubariki kwa ajili ya maisha ya mtu huyu ambaye amesikiliza ujumbe huu. He Bwana, ninauliza mkono wako wa uponyaji, kama ni mgonjwa katika mgongo, katika kifua, katika tumbo, katika miguu yake, katika kichwa chake, Bwana ukapate kumtengeneza na kumponya. Ninauliza mkono wako Bwana wa uponyaji ukapate kukutana pamoja naye, ukapate kumtengeneza kwa upya. Mtembelee e Bwana, mguse, mtembelee e Bwana, mguse. Gusa uchumi wake, gusa ndoa yake, gusa elimu yake, gusa maisha yake ya kiroho ambayo yamekuwa ya kutapatapa, hayajakaa vizuri. Popote ambapo anahitaji msaada wako Bwana, umtembelee. Ninakataa kila roho za kipepo, kila maroho ya mizimu, kila maroho ya kichawi, kila ngome, kila majini ambayo yanashindana naye, kwa jina la Yesu Kristo nauliza mkono wako Bwana wa ulinzi ukapate kumlinda e Bwana, maana hatuwezi kulinda pasipo wewe. Kwenye Zaburi ya 127 alishatuambia alindai pasipo wewe akesha bure. Bwana, umlinde mtu huyu, umjenge awe na mahusiano mapya pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Lakini wewe ambaye umesikiliza neno hili na unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa upya, unahitaji kutengeneza maisha yako kwa upya, twende pamoja tuombe sala hii. Nitasema na utakuwa ukirudia uko uliko. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi katika kuwaza, kunena na kutenda. Ziko dhambi nazijua dhahiri na ziko dhambi sizijui. Ninaomba rehema, unisamehe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na unifanye kuwa mjoli wako nikutumikie. Nipe kuyatenda mapenzi yako, na mkono wako usipungue kwangu, ukaniokoe, ili hata siku ya mwisho Yesu Kristo anaporudi nikulaki pamoja na watakatifu mawinguni. Ninakubariki Yesu kwa sababu umeniokoa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Sasa tayari umeokoka, tafuta sehemu sahihi ya wewe kumwabudu Mungu pamoja na watakatifu waendao mbinguni, na Bwana aendelee kukusaidia. Tafuta sehemu ambayo utapata marisho mazuri ya neno la Mungu ili uendelee kukua kiroho, uendelee kuongezeka kiroho. Bwana akubariki. Endelea kushirikisha watu somo hili waendelee kujifunza. Usisahau kujiunga kwenye akaunti yangu ya YouTube Kalumuna Faustine kwa kusubscribe, ili kadri masomo yatakavyokuwa yanaendelea kuletwa uendelee kujengeka na kufunguliwa na kuona viwango vingine vya kimbingu. Mungu akubariki na kukuinua. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.